Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa majina naitwa Ritia Kayanda, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini Tanzania. Yeah. Bwana, kiukweli bana, kusema ukweli, nyimbo ya Mwalimu ni idea ambayo kiufupi ilitoka kwenye mazingira ya kutatanisha. Yaani mimi nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nimekaa sehemu ambayo ilikuwa ni tulivu. Sasa wakati nimekaa pale, nikawa natafakari kuhusu elimu yangu, zewe nilivyoanza masomo yangu kuanzia darasa la kwanza hadi kuhitimu kidato cha nne. Sasa wakati natafakari, namkumbuka alikuwepo mwalimu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Meshaki. Huyo mwalimu bana alikuwa na asili ya ukali sana. Yaani ni miongoni mwa walimu ambao naweza kusema kwamba walikuwa ni wakorofi kwa namna fulani. Huyo mwalimu alikuwa anaitwa Meshaki kama nilivyokwisha kusema hapo. Sasa mwalimu huyo bana alikuwa akiingia darasani yani. Yaani ile tu akiingia anauliza maswali. Ile kuuliza maswali, yani akiuliza swali alikuwa anataka ujibu haraka. Sasa ukichelewa tu kujibu anakuchapa fimbo. Yaani ukichelewa tu kujibu anakuchapa fimbo. Sasa yule mwalimu nikawa najiuliza, binadamu kama ana uwezo wa kuwa mkali kiasi hiki, na ikiwezekana labda umekosea kosa kidogo tu, ni tofauti na Mungu ambavyo yeye huwa anatutreat sisi kama watu wake. Yaani kuna namna ambavyo Mungu huwa tunamkosea sisi kama binadamu, lakini yeye hachukui maamuzi ya kutupiga muda huo huo kama alivyokuwa anafanya mwalimu huyo. Sasa nikawa najiuliza nikasema, kwamba Mungu ni mwalimu ambaye ni mwema, ni tofauti na binadamu kwa sababu tunamkosea mara kwa mara, lakini pamoja na kwamba tunamkosea yeye hatuadhibu muda huo, na muda mwingine anatuacha kabisa na kutupatia uhuru. Kwa hiyo baada ya hapo nikajikuta limekuja tu neno mwalimu, kwamba mwalimu mwema ni Mungu. Sasa kama mwalimu mwema ni Mungu, nifanye nini sasa? Nikajikuta wazo la mwalimu linaanzia hapo sasa, kwamba mwalimu mwema ni Mungu. Na kama ni Mungu sasa, basi ambaye anaweza kutusaidia sisi kututoa sehemu ambayo ni mbaya na kutufikisha sehemu ambayo ni nzuri ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wazo la mwalimu likawa limeanzia hapo, nikajikuta tu nimeandika wimbo wa mwalimu basi. Okay. Ukija kuangalia bana, ni vijana wengi kweli ambao wanaimba Bongo Flava. Lakini mi nadhani ni mazingira ya kidini ambayo mimi binafsi nimekulia. Unajua mimi tangu utotoni mpaka nimefikia umri huu, nimelelewa kwenye maadili ya Kiadventista. Yaani mpaka sasa hivi yani bado naendelea kumtumikia Mungu. Wakati mimi nakuwa nilikuwa nikienda kanisani, lakini wakati nikienda kanisani kulikuwa pia kuna kwaya mle watu wanaimba na nini na kusifu. Kwa hiyo yale maadili ambayo mimi nililelewa na wazazi wangu, sometimes nikishindwa hata kwenda kanisani, baba na anaumia kweli na kunigombeza. Nikajikuta tu mwisho wa siku naona kwamba sasa kama wazazi wangu wanaenda kanisani, basi lile ndo eneo pekee na eneo pia sahihi ambalo pia hata mimi nafaa kwenda kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu muda wote. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo sababu tu pekee. Mazingira ambayo nimelelewa katika mazingira ya maadili sana na wazazi wangu, lakini pia mazingira ya kiroho. Nadhani ni hivyo tu. Okay, kuhusu changamoto bana za gospel, sio gospel tu, mimi naamini kila sehemu kunakuwa kuna changamoto zake, lakini tukizungumzia changamoto kwa upande wetu sisi kama waimbaji wa nyimbo za Injili zipo, lakini sasa hizo changamoto bana hazitufanyi sisi kurudi nyuma na kukata tamaa na kutoendelea kumtumikia huyu Mungu. Kwa hiyo mi naona zipo changamoto, lakini tunapambana nazo kwa sababu kila sehemu ambayo kuna unahitaji kufika sehemu ili ufanikiwe, lazima changamoto tukuna unakumbana nazo. Kwa hiyo zipo changamoto, lakini tunapambana nazo hivyo, tunamshukuru Mungu ya. Okay, kuhusu ushirikiano au kufanya kolabo na sisi kama sisi waimbaji wa nyimbo za Injili, nadhani huwa wanafanya, ila huenda kama unavyozungumza hiyo kwamba hawafanyi sana kama vile wanavyofanya hawa waimbaji wa secular. Lakini mimi nadhani sijawahi kuona tatizo hilo kama wewe ulivyoliona, lakini tunafanya kwa sababu waga naangalia sasa hivi watu wanafanya kolabo sana, tukifuatilia sana waimbaji wa nyimbo za Injili wanafanya kolabo. Mimi naona hilo liko sawa na halina shida yoyote ile. Inategemea tu na wewe mwenyewe umejipanga vipi, kwa sababu mimi naamini kwamba Ukiamua kufanya mziki huu wa injili, kuna namna ambavyo Mungu anaweza akakusaidia na kukufungulia njia wewe zaidi ya kuendelea pia kufika sehemu, na utakutana pia na watu mbalimbali, ukikutana nao utachangamana nao na sidhani kama ukiwaomba mfanye kitu, kwa sababu kazi ya Mungu bana, sidhani kama yeyote yule anaweza akakataa kwamba bwana mimi sitaki nifanye collab na wewe, kwa sababu tunamtumikia Mungu mmoja na tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo hakuna shida katika hilo, watu wanafanya collab tu. Yeah. My role model Japhet Zablon. Hilo unajua kwenye haya maisha kila mtu ana mtu ambaye kwamba anamuona kwa nafasi fulani kwamba nikifanya na mtu fulani nyimbo inaweza ikafika mbali zaidi, au tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi. Ingawaje mtu pekee ambaye anaweza akanisaidia mimi kufanya kitu kikubwa zaidi na kikafika mbali ni Mungu mwenyewe. Lakini naamini Japhet Zablon ni mtu ambaye namtazama kwa umbali zaidi, na naamini nikifanya naye au siku moja nikipata nafasi ya kushiriki naye nyimbo yoyote ile, inaweza ikawa ni baraka kubwa sana kwa ajili ya watu wa Mungu. Japhet Zablon, yeah. Mziki ni gharama, mziki unahitaji fedha. Hakuna mwimbaji yeyote yule ambaye atafanya mziki aache kwenda studio, lakini pia ukienda kule studio lazima kuna fedha ambayo utailipia. Ya, lakini licha tu ya hivyo, unaweza ukafanya mziki mzuri lakini ukajikuta umekosa fedha ya kwenda kufanyia wimbo huo promotion. Kwa hiyo nadhani tatizo kubwa huwaga ni fedha. Ni lazima tutafute hela, na uzuri tunamshukuru Mungu ametujalia afya, ametupatia nguvu, ametupatia akili za utafutaji. Kwa hiyo chochote kile ambacho tunakifanya, tunaamini ukiwa na fedha ukaamua kuwekeza sehemu fulani, lazima muziki utafika mbali, kwa sababu kinachofanyika pale ni kwamba inatakiwa nyimbo yako uipeleke kwenye TV mbalimbali, kwenye redio tofauti tofauti, ili ikaweze kupigwa, lakini pia watu wakaweze kupokea kile ambacho wewe utakuwa umekiandika. Kwa hiyo ukiandika vizuri, unaweza ukaandika vizuri, lakini ukajikuta umeshindwa kwenda kufanya promotion kwa ajili ya kile ambacho umekitengeneza. Mwisho wa siku ile nyimbo utakuwa unaisikia we mwenyewe ndani pengine, au labda na wale majirani ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo tufanye nini sasa? Lazima uwekeze hela zaidi ili nyimbo yako ipigwe sehemu tofauti tofauti na hatimaye watu wakaweze kupokea uponyaji. Ben Pol. Ben Pol, kuna Ben Pol na nafikiri Jay Melody. Unajua kwenye haya maisha bana, mimi naamini hata hawa secular pia wanamfahamu Mungu sana na wamejaliwa sauti za kuimba pia. Unajua tukifuatilia muziki wa secular, yaani wengi ukija kuangalia hasa wanaoimba nyimbo za mahusiano, nyimbo za mapenzi, wanakuwaga na sauti nzuri sana. Na mimi mara nyingi waga naangalia, inasikitisha, lakini sasa ni wakati wao haujafika, kana kwamba huenda hawajamjua Mungu au wanamjua Mungu lakini wameamua kwenda katika njia hiyo. Lakini hawa watu wawili wapo wengi zaidi, lakini hawa ni watu wawili tu ambao mimi nawasikia na ambao nawatazama muda mwingine. Naamini kwamba Mungu akiwasaidia, lakini pia nawaombea pia siku moja Mungu awasaidie wakaweze kuimba nyimbo za Injili. Unajua kumwimbia Mungu ni raha kwa kweli, ni burudani, kwa sababu nafanya kazi ambayo inaenda kuwabariki watu wengine na kuwaleta karibu na huyu Mungu. Yeah. Bwana, mimi nilikuwa ni mkorofi sana. Unajua ukorofi wangu bwana, tukio ambalo niliwahi kulifanya kwenye maisha yangu, nilikuwaga na tabia moja. Kwa mfano kule mimi ni mtu wa kijijini. Sasa kuna muda ilikuwa inafika hatua labda wazazi wangu wameenda shamba, mimi sijaenda shamba, nimebaki wapi? Nimebaki nyumbani pale. Sasa kuna muda nilikuwa tunajikuta nakaa pale naanza unajua sisi watu wa vijijini kuna kitu tunakiita manati. Manati ni aina fulani ya silaha ya kuwindia ndege. Sasa mimi nilikuwa siwindi ndege, bali nilikuwa nawinda kuku. Yaani badala ya kwenda porini niwinde ndege, nilikuwa nawinda kuku. Sasa siku moja bana nikawa nimempiga, nimemlenga kuku yule wa jirani yangu shabaha. Niliweka jiwe kubwa, nilivyompiga kichwani akawa amekufa. Pasipo kuangalia kwamba kuna mtu ameniona tayari. Na yule mtu ana ukaribu na yule ambaye nimemuulia yule kuku. Bwana, kilichokuja kutokea pale bana, jioni walivyotoka shamba sasa, kwa sababu kule vijijini wana tabia moja, unakuta mchana watu wako shambani, unaweza kufikiria hamna watu wanaishi pale.
Kwa hiyo yule ambaye aliniona akaenda kutoa taarifa. Da, yani nakumbuka siku hiyo bana, yani baba yangu alinipiga sana. Kana kwamba tulikuwa tuna vitanda fulani hivi kule kijijini, unakuta vitanda ni vifupi, chini ya uvungu ni pafupi, lakini siku hiyo nilijibana mpaka nikaenea yani. Nilienda kujificha kule ndani ili baba asinione, lakini baba kwa sababu alikuwa anafahamu tabia zangu ni hizo mbovu mbovu. Alivyoenda tu, alivyoniita nikaacha kuitika, kaingia chini ya uvungu. Alivyoingia chini ya uvungu akawa amenivuta, akasema bwana hili hapa bana. Alivyonishika ndo akanitandika sana bwana. Da, ilikuwa noma sana kwa kweli sana. Na bwana, kuhusu EP au album siwezi nikalizungumzia kwa sasa, lakini mimi nategemea kuachia nyimbo hivi karibuni. Haitakuwa album, haitakuwa EP, lakini itakuwa ni nyimbo kama sio moja, nyimbo mbili. Bwana, ni nyimbo nzuri sana. Mimi naamini watazamaji bwana wanaonifuatilia, msinisahau, endeleeni pia kunifuatilia kwenye akaunti zangu zote. Yani jina ni lile lile Ritia Kayanda. Ya, naamini suni tu naachia nyimbo zangu mbili au nyimbo moja. Ni noma sana, nyimbo nzuri sana, naamini zitawabariki sana. Karibuni jamani, msiache kunifuatilia. Ya, hivyo tu. Neno moja bwana, mimi nawapendeni sana. Ni muda mrefu sana sijaachia nyimbo, lakini kukaa kimya sio kwamba nimekaa kimya milele, hapana. Yaani wanakwambia bwana, ukimuona pia kobe ameinama jua anatunga sheria. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeinama, kuna kitu ambacho pia nilikuwa nakitengeneza kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki zangu. Kwa hiyo msiache kunifuatilia, muendelee kunifuatilia, muendelee kunisupport, lakini pia nawapenda sana kwa sababu bila ninyi mimi nisingefika hapa ya. Nadhani hivyo. Faida ya mashabiki, nyimbo zangu zinapatikana kwenye mitandao mingi sana ikiwemo Facebook, andika Ritia Kayanda, ukiingia YouTube pia the same Ritia Kayanda, TikTok, Instagram na kwenye platform nyinginezo kama Boomplay, kote kule nyimbo zangu zipo. Andika Ritia Kayanda, usisahau kunifollow na kusubscribe.